Naitwa Okiya Omtatah Okoiti. Mimi ni seneta wa Busia, kutoka Busia kwenye seneti la Kenya, na nilialikwa hapa na vijana ambao waliunga hii wenye wako nyuma hii vuguvugu la bunge la Westlands, na nikaona kwamba ni kitu muhimu kwa sababu wakati huu tunajipanga kujikomboa kama Wakenya kutokana na minyororo ya ukoloni mambo leo, kutokana na utawala wa kimabavu na utawala wa wizi. Sisi tungependa kuona dola ambalo linatawaliwa na sheria ikianza na katiba, na kupitia vuguvugu kama hili la bunge la mwananchi ndio tutaweza kujieleza, tutaweza kujadiliana na tuweze kukubaliana vile tutasonga mbele bila kuangalia sura ya mtu, ila sera za mtu na historia ya mtu. Na kitu muhimu kwenye tuko hapa sasa ni uchumi wa dola umezoroteka, na huo uchumi umezoroteka kwa ajili sio kwa Wakenya wameacha kufanya kazi, hapana. Wakenya wanafanya kazi, wanalipa ushuru, lakini wale ambao wanasimamia ushuru wetu waliamua kuiba hizo pesa kupitia mbinu mbalimbali. Kuna zile ambao wanaiba kwa miradi kidogo, wanaiba kwa miradi wakienda hii miradi ya umma, lakini pesa mingi zaidi zinaibiwa kwa upande wa kuchangisha pesa. Sasa ile unapata pesa, unaenda unachukua loni, hiyo loni haingii hapa, inabaki ng'ambo, wanaleta deni hapa.
Tukatize, tukatize.
Na kwa hivyo tunaomba kwamba tushirikiane, tujikomboe kama wananchi wa Kenya, na hayo tu ndio mimi nitasema kwa sasa.
Seneta, kuna baadhi ya mambo mengi yanaendelea katika taifa la Kenya ikiwemo kisunzi cha bima mpya ya afya SHA, kuna utata katika sekta ya elimu na pia kuna uchumi kudorora katika taifa la Kenya. Pengine kupitia kundi kama hili la bunge la wananchi, ni kipi ambacho pengine tunapania, njia zipi mbadala zitabuniwa katika kuhakikisha kumeletwa suluhu katika matatizo haya?
Hayo maswali yote yamejibiwa na katiba. Ukienda kwa chapter 12 imejibiwa hayo maswali yote vile inatakana ifanyike. Ni vile tu wanasiasa wamekataa kutii katiba. Katiba wanaipita kando, wanaiweka kando, wanafanya mambo yao. Na ili vuguvugu, kama kuna jambo linatakana tufanye ni kutekeleza katiba. Hakuna jambo lingine, hakuna solution tunatafuta. Tukitekeleza katiba, hata Burukenge itakuwa rais ya Kenya na nchi itaendelea. Bora katiba isimame. Hatutaki kutegemea mtu binadamu, tutegemee sheria, na sheria yetu iko imara. Wale ambao wanazuia sheria kukita mizizi ndio tunatakana tukabiliane nao, tuwafukuze watoke kando, sheria isimame.
Shukrani za dhati.
Asante sana.
Haya, kauli zako za mwisho.
Mimi naitwa Ivan Soko Kwiri, chairman mwenye amechaguliwa kwa Westland constituency. Leo sitakuwa na maneno mingi, nimeongea nimechoka. Tutafanya kazi, tutaendelea mbele, tutahakikisha kila kitu iko sawa. Si hii kitu iko sawa? Mimi sina maneno mengi, tutakuwa sawa.
Na leo hii tunashukuru sana Westland Chapter, tumekuja kufungua bunge la mwananchi hapa na imeendelea vizuri, isipokuwa shida ambayo iko Kenya ni ile vile Mheshimiwa Senator Omtatah ameongea, na hiyo ndio shida kubwa ambayo inafaa sisi kama wananchi tupigane nayo. Maneno ya dhuluma kwa kila kitu kwa hii nchi inafaa yakome. Kitu ya kwanza, mwananchi wa kawaida ama mwanasiasa yoyote akiongea ukweli kulingana na sheria, eti sasa anataka kunyanyaswa juu ameongea against someone, mtu ambaye anatunyanyasa, hiyo haifai katika hii nchi. Na tunaambia wanasiasa ambaye bado wanafuata watu ambaye hawasimami na wananchi ya kwamba siku zao zimeisha. Kenya tumesomeshwa. Walifanya makosa sana kupatia Mheshimiwa Kibaki nafasi kutusomesha, ambapo kila kitu ambaye wanaongea katika katiba tunajua sisi kama vijana, na tunawawarn kutoka kwa presidency Mr. William Samoei Ruto na timu yote ambayo inakufuata, kama hamwezi fuata sheria, mtafuata njia yenyu ya kwenda nyumbani. Hiyo ndiye suluhisho ambaye sisi kama wananchi tuko nayo, na kitu ambaye tunazidi kuhimiza ni ile kitu Okiya Omtatah amesema ya kwamba election ikifika, na wananchi hii msikie vizuri, election ikifika, kura ya urais iishe wapi? Kwa constituency level. Hakuna cha kubeba ya kwamba inapelekwa wapi? Bomas.
Maneno ya Bomas imeisha. Tufuate sheria vile katiba inaongea, na hivyo ndio hii nchi itaendelea vizuri. Asanti, karibu bwana President.
Acha Deputy President awasalamie.
Oh, deputy yako hapa. Oh.
Yeah.
Alafu very brief.
So Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, asanteni sana.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Sisi kama bunge tunasema hivi, tumekuja hapa na tunasema watu wote ambayo wamekuwa kwa huu mchakato, tafadhali waungeni mkono wale wanabunge ambao mmekuja mkasimamisha bunge hii yenyu Westlands chapter. Sisi tutakuwa na nyinyi na tutakuwa na nyinyi na tutatembea na nyinyi katika national politics. Sisi tunasema namna hii, saa hizi tuko busy tunatengeleza IEBC, lakini ile IEBC vile inatengelezwa bado kuna kitu ambayo inaenda wrong. Tuliona juzi makomishona walikuwa, kuna wale ambao walikuwa shortlisted, wali shortlist watu wengine kukaa kidogo. Sisi kama bunge la mwananchi tukaenda kwa street kwa sababu tuliona kuna kidogo pale ukore imefanyika, na tukapiga ule mtu ambaye walikuwa na prefer kumweka kwa sababu walikuwa wanataka kufanya uchaguzi ishie pale na uchaguzi ni 2027. Tukapiga huyo mtu na wakasema ni kama walisikia watamweka kidogo, wakaingiza tena jina zingine sita, wanaingiza hapo ndani eti wanataka pia wahusishwe kwa kuchagua mambo ya commissioners. Sisi tutatembea kama ile demonstration tulifanya pale itasikizwa. Tunaenda kwa 47 counties kusema hiyo IEBC hatutakubali kama haitarekebishwa, na tunaambia Bwana Makanda ambayo ni chair wa hiyo panel, Bwana Makanda, tafadhali wewe saa hizi Kenya iko kwa mkono wako, vile siku ile ilikuwa kwa mkono wa Chebukati kuokoa Kenya pale Bomas. Wakenya wasikuja wakalalamika siku nyingine. Saa hii Kenya iko kwa mkono wako, tafadhali simamia hiyo panel na ukuje na ile panel, wale watu ambao tunataka wachaguliwe na uchague wale watu ambao tunataka waendeshe IEBC kama 2027. Asanteni.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Today is a very important day to us as Bunge fraternity kwa sababu tumekuja tukazindua na tukafungua Bunge la Mwananchi Kangemi chapter and Westland chapter. Mine is very simple because mengi tushasema pale bungeni na vyenye tumekubaliana kama vijana, vyenye tumekubaliana kama wanabunge, tushikane tuweze kuendeleza hili gurudumu la kubadilisha Kenya mbele pamoja. Hilo ndilo ombi langu. The constitution is very clear on the Bill of Rights and Article 43. Saa hizi Kenya watu wanaongelelea vitu mingi sana, na pia nimeona mambo ya bill ya 2025 2026 imeanza. Sisi tunaambia national government hizo vizungu mingi hatutaki. Tunaambia Dr. William Samoei Ruto, hata ukitaka kujenga barabara hiyo ya Tenwek sijui iende wapi, ubadilishe uamue sasa barabara saa hizi itaenda hadi mbinguni, hiyo ni yako. Ile kitu yenye Wakenya wanataka sasa hivi ni venye wanaweza kula, venye watoto wao wanaweza kaenda shule na venye Wakenya wanaweza kalala mahali pazuri.